Tunachokitaka yani, wapi unaingizia maji?
Maji kama alivyosema nani yataingilia kule upande wa kusini.
Mbona tujaona huko sisi?
Na mimi nimeshangaa kuja kuona hali kama hiyo.
Sasa injinia, ukishangaa nani awe na majibu?
Kwa sababu nani maelekezo nani katibu, tunapofanya kazi hizi inafikia hatua fulani ya kuja kazi fulani ifanyike, tunatakiwa tushirikishwe. Ila wakati mwingine inakuwa hatujashirikishwa.
Maana hili jengo hadi limefika hapa, wewe ushirikishwe.
Kuna baadhi zimeshirikishwa, lakini kuna baadhi zingine kama hiyo ya nani ya kutokuweka nani mifumo.
Kwa mfano Wamekumbuka vingapi mzee? Uko peke yako brother?
Wapi?
Ya tunavyozungumza wewe uko peke yako au mko wawili?
Kwa hapa.
Hapa ndio.
Niko peke yangu.
Uko peke yako? Unaonekana dalili kama mko wawili.
Ni afadhali upoteze muda wako hata kama ni kulala hapa, kinyume cha kurudi nyumbani, lakini uhakikishe kazi inaenda vizuri. Manake humu ukiangalia hata kuta jinsi zilivyo zimepigwa plasta, lakini plasta yake ina maana imevimba vimba. Ndio ushauri huo tunaokupa, lakini jitahidi sana kufuatilia, uwe mfuatiliaji wa karibu.
Na usisikie uvivu hata kama hujashirikishwa kama katibu alivyosema, basi wewe ingia front kuhakikisha kwamba makosa yasijirudie.
Jamani, kwa hapa tunapongeza sana. Thamani ya fedha halisi inaonekana. Tunaona kabisa fedha ya serikali imetumika vizuri.
Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Tabora, karibuni katika mradi wetu wa ujenzi wa makao makuu ya ofisi za halmashauri ya mji wa Nzega. Jengo letu hili limeanza kujengwa mwezi Mei tarehe 25 mwaka 2018 likiwa na mkataba ambao ulitarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka 2019. Ni kweli kwamba muda wa mkataba umekwisha, lakini aliomba kuongezewa muda kulingana na sababu ambazo zilijitokeza, ikiwa ni pamoja na eneo hili kutokuwa katika eneo tambarare, kukaonekana ujenzi wa msingi ungeweza kugharimu fedha nyingi zaidi.
Sasa hivi inavyoelekea itaongezwa kwa muda gani sasa itakuwa tayari definitely kuliko tena kuongeza mara ya nne?
Muda wa mkataba ulikuwa uishe mwezi Novemba, tukawa tumeongeza miezi mitatu baada ya kushauriana na mhandisi mshauri ambaye ni TBA.
Lakini ongezeni spidi, ni hilo tu.
Mbao walisemaje?
Hizo mbao naona hizo hazitufai.
Kwa sababu tungezishusha sisi, ningepanda huko tungezishusha. Sasa angalia, ziko hapa na zile nyingine zinaweza zikajia hapa. Wewe utaeleza vizuri kama ulivyoeleza, lakini vijana wetu wasije wakacheza michezo hapa, na huko sasa ndiko tutakwenda kuzilalia kwa tumbo.
Mzee, umenidukulia na mimi nikitaka kuuliza hivi, kesho zikiingia zingine watu wakapiga dabla dabla hapa, tutajuaje kipi ni kipi?
Asilimia kubwa, asilimia 80 ambao tumezirudisha tayari. Zilizobaki bado zina matumizi kwa maana ya kwamba ya blundering. Blundering bado haija indicate kwamba tunatumia mbao gani, wamesema tu ni soft wood, kwamba hazina dawa. Kwa hiyo zile tumebaki pale zina matumizi yake.
Lakini kubwa zaidi ni kuwa karibu katika mradi huu ili kuweza kutoa ushauri wa kitaalamu ili tuweze kufanikiwa na fedha hizi ili ziweze kutekelezeka.
Mradi huu ni mwendelezo wa jengo tulilotoka pale ambapo watumishi wametupokea. Ni chenji ya fedha iliyobaki kwenye ujenzi wa jengo kubwa. Tulibakiza shilingi milioni 861. Halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua ndio ilikuwa halmashauri ya kwanza kuruhusiwa kutumia force account, na kwa nchi nzima ndiyo modo. Wizara na taasisi zingine zimekuja kuona tulifanyaje, tulifikaje kwenye hatua hii.
Tuhakikishie tu kwamba yale mazingira bora ambayo mkuu wa mkoa anaendelea kuyafuatilia, na sisi huku ndio maana tunaendelea kumkagua, yataendelea kutolewa. Lakini tuendelee kuwatia moyo wale ambao wanaendelea kupata huduma kwamba tunaendelea na tutaendelea kusisitiza kwamba huduma bora na nzuri zaidi ziendelee kutolewa.
Kilomita 108 mradi una cover, na pia kuna spur road, barabara za mchepuko ambazo inaingia mjini na nyingine ya kuingia, kwa sababu kuna sehemu kuna bypass kule Sikonge ambazo zina kilomita 9.5. Kwa sasa hivi wana asilimia 39.13, ila tulitegemea wafikisha asilimia 51. Kwa hiyo unaweza kuona hapo wako nyuma kwa asilimia 12.85. Muda tuliotumia ni asilimia 61.
Kwa sisi wito wetu kama kamati ya siasa ya mkoa ni kuongeza kasi.
Siku kama hizi ambazo tunaonekana mvua hakuna na nini, basi ziweze kufidiwa ili tuone kwamba barabara hii inaanza kutumika ikiwa imekamilika. Tutakwenda kuambizana hata kwenye kikao chetu kwamba tumeona kazi kubwa ambayo serikali imefanya katika mkoa mzima wa Tabora.
Hakuna neno lolote ambalo mmeagiza litadondoka. Hiyo mimi nataka niwathibitishie kabisa, hakuna litakalodondoka. Sitasema maneno mengi kwa sababu kila wakati tulipokuwa tunakwenda katika kila wilaya na kila halmashauri mlikuwa mnasema na sisi tunapokea kama serikali tunasema. Hata hapa sasa hivi wenzetu wa manispaa wamepokea. Mimi nitafuatilia sasa kuona kwamba yale yaliyoelekezwa hapa yametekelezwa.